Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imeshindwa kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani na kujikuta ikifungwa magoli 2-0 dhidi, ikiwa ni mchezo wa kuwania kufuzu kucheza fainali za mataifa ya Afrika kwa mwaka 2023. Stars imepoteza mchezo huo nyumbani, lakini wengi mashabiki walikuwa na matumaini makubwa, na baada ya mchezo tukatafuta mashabiki wa Taifa Stars kutaka kufahamu maoni yao kuhusiana na mchezo huo na baada ya Stars kupoteza, matumaini bado yapo.
Labda nafasi ipo. Nafasi ipo kama wachezaji wetu wataendelea kujituma na kujua kwamba thamani ya Tanzania ni nini, tunaweza tukatoboa. Japokuwa leo tumecheza na timu kubwa, ni timu ngumu. Ukiangalia wenzetu timu tuliyocheza nayo, yani 70% ya wachezaji wanacheza nje, wanacheza vilabu vikubwa, wanajua mpira. Sisi tunahitaji tupambane, na kinachotuangusha hata mashabiki nao wanatuangusha. Mtu anaingia uwanjani anasubiri mpaka mtu apige chenga ndio ashangilie. Tunashindwa kuwaiga wenzetu Waarabu, wanashangilia mwanzo mwisho. Pia wachezaji wetu nao bado, yani hatuna striker. Tufanye skauti, Tanzania wafanye skauti, hakuna striker. Mbwana Samatta maji ya jioni, Simon Msuva maji ya jioni. Tukiwategemea hao hatutofika. Tuangalie wachezaji, kuna vipaji viko nje, tusiangalie majina ya wachezaji walioko Simba na Yanga, sijui anacheza soka la kulipwa huko nje, hawatusaidii. Tutafute wazawa watatusaidia. Timu tulionayo ni nzuri, lakini bado leo tunaona kabisa wakina Benaeni sijui wanazunguka tu, yani watu wanapiga pasi utafikiri wako nyumbani kwao. Tuombe Mungu tunaweza tukafika pale tunapotaka kwenda. Uganda tunawamudu, japokuwa tukipambana kwa uwezo Uganda tunawamudu hata wengine, ila turudi kwenye dhama ile, turudi tuseme kwa Mkapa atoki mtu. Tukisema kwa Mkapa atoki mtu, tukiamua kudhamiria, hata aje nani hapa atatoboka tu.
Mwaktalima,
Naam.
Inaonekana kama mashabiki mmeshakata tamaa kwa matokeo ya leo.
Hapana, hatuwezi kukata tamaa kwa sababu bado mechi ngumu, bado mechi zipo, tunacheza na Uganda, hatujamalizana naye mechi zote mbili. Hawa wenyewe kinaweza katokea chochote hata tukirudi kwao. Mpira wa sasa hivi umebadilika, unaweza ukafungwa hata ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo nafasi bado tunayo, kama tutaendelea kushikamana, tutaendelea kujituma na kuendelea kuipa support timu ya taifa. Naam.
kwa ukubwa wa Algeria ulivyo na rekodi zao dhidi yetu, unadhani Stars alikuwa anastahili aliingia uwanjani kwa alama moja au alama tatu?
Kwa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Stars aliingia kwa kujiamini kwamba tuna uwezo wa kutoboa leo kwa sababu tumedraw mechi nje, lakini mbali na hapo tulijiamini mno. Alafu bado narudi Tanzania, bado hatujapata mastreka wa kuwarithi wakina John Bocco. Tutafute mastreka wa kuwarithi wakina John Bocco, tutafika katika mpira wa Tanzania.
Unamaanisha kuacha kwa John Bocco ni pengo katika timu ya taifa?
Hapana, watafutwe sasa walioko chini ya John Bocco. John Bocco tayari maji ya jioni, wakina Samatta wote maji ya jioni. Tutafute wachezaji wenye damu changa wanaoyajua magoli. Wachezaji wapo.
George Mpole yupo.
George Mpole hawezi kufanya kazi peke yake, na ndio kwanza ameanza kuitumikia timu ya taifa, hana muda. Tutafute na wengine wakina George Mpole, wawepo wengi wakina Kibu Dennis, tutakuwa na timu nzuri baadaye.